Ni Ayo TV, tuko na Maxmilian Rioba. Max yuko kwenye industry ya muziki na nilikutana na kijana anaitwa Nkunda, Nkunda Star, by the way, that's the name. Amekuja na style mpya kwenye muziki. Yeye anafanya trap music lakini anafanya kwa lugha ya kinini?
Kisukuma.
Kisukuma. Mambo vipi, Max?
Yes. Poa, inakuwaje?
Niambie kuhusu Nkunda, maana niliambia wewe unamsaidia sijui.
Nkunda is ni kijana ambaye naweza nikasema anakuja, kwa maana kwamba alinitafuta mwenyewe from Shinyanga na tayari yuko famous sana huko kanda ya Ziwa. He's doing very well. Akaja na wimbo wake na ana nyimbo zingine, lakini ule wimbo wa Dimaga for some reason nilitokea kuupenda sana, so nikamuomba kwamba let's remake it, tufanye upya so that uweze kumeet standards za broadcasting. So we remade it, tukaufanya upya. Baada ya kumalizika wimbo nikamwambia kwamba mi I don't have a budget, like kwa sababu nilikuwa nimeshajitoa kabisa kwenye kufanya kazi na wasanii, but then dogo akaniambia naomba nikopeshe hela, and hela anaziongea you feel like unataka kutoa machozi because it's like naomba nikopeshe 300,000, me I'm gonna do a video. I'm like, do you have any idea ina cost kiasi gani? Kwa charisma yake and his attitude made me reach my pockets kidogo nilichokuwa nacho. Of course sio 300,000, ni zaidi, lakini it's the lowest budget ever. Na nikamwambia, hey, if you can pull it, sawa. Akaongea na Mims. Mims alimpenda dogo exactly like the way I loved him, bila kumcharge chochote, yani anasema tu let's do this video. So gharama zikaenda sana kwenye locations and props and stuff, but the rest was done kutokana na mapenzi yetu na ule wimbo. And the song is doing very well, provided kwamba he's not he's an underground from the dark side, ambaye anaimba lugha ya Kisukuma, so you expect probably ni Wasukuma tu ndo watampenda, lakini everybody loves the song. And so he's one artist that I believe kwamba akipewa nafasi, akipewa support from the media, from everybody, from AYO TV, from radio stations, television stations, this kid is going to go places. Yeah.
Okay. Wewe umeniambia unaona jitihada zake. Do you think of managing him maybe?
I can't really tell you that right now, but I think even if it's not me, yeyote atakayekuwa na manage anaweza kuwa na aka benefit sana kutoka kwake. So I think he stands a chance of to become a very big artist. Lakini pia kubadilisha tasnia, kurap kwenye trap and then you put lugha. I can't do that shit. No, I cannot do it. But he does it so well. And by the way, ukimpa beat yoyote anaweza akaflow Kiswahili na Kisukuma very much well. Like unaweza ukashangaa kwamba yo, what is he doing? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana passion ya kufanya mziki, lakini he's very humble, very very humble. Yani to the point kwamba unaweza ukafikiri ananiogopa kama baba yake. Unaelewa? I talk to him all the time, namwambia tu kwamba hey, tasnia ipo, lakini pia tusije kesho Millard Ayo akakusapoti na watu wengine and then they see dirty filthy stories za kwako. Kwa hiyo angalia huko unakoenda. The most important thing is to look where you're going and then sahihisha njia zako and you're gonna make it. So yeah, that's it. I think he's coming up really big and I'm convinced nifanye tena video nyingine. I don't know. Maybe this time I'm gonna put some money. I don't know, but I believe kwamba he's transforming the industry and probably he's paving the way kwa wasanii wengine ambao wanaweza kuchana kwa lugha zao, which is also very good for the nation kuembrace makabila yetu and stuff like that. So he's someone you should watch out. Mwangalie Nkunda Star. He's on YouTube. He's also kwenye Instagram. He's a promise kwa wasanii wachanga ambao they're doing their thing out there. Yeah.
Alright, umemsikiliza Max amemwongelea Nkunda jinsi anavyomfahamu. Sisi wengine tumemwona kwenye video tu, tumesikiliza wimbo wake, lakini he knows him personally na amesema kwamba he's somebody ambaye mnatakiwa mukae macho mumsubirie kwa sababu ana passion, anajua anachokifanya. Amesema he's very humble.
So guys, watch out. Usiache kukaa karibu na kurasa za Millard Ayo kwenye Instagram, Facebook, Twitter na Periscope, and of course Snapchat pia. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.